Kwa. Wewe umebakwa.
Kabakwa. Ah, we mtoto umeniaibisha.
Peleke polisi, peleke polisi, twende kwanza. Hii kesi ya leo tuimalizie juu juu, ila swala la kubakwa tena hakuna. Mama yako anapenda sana hela, tamaa ya hela huyo.
Wewe hujabakwa, ulizimia njiani.
Umesikia? Wewe ukifika pale, wewe fanya kitu kimoja, fanya kitu kimoja.
Alafu mtoto umezimia njiani huko, kumbukumbu zako zinasema umebakwa.
Mwanangu, mwanangu, mwanangu wa pekee huyo.
Baba, mimi sitaki. Ona sasa umezimia kidogo, hela hizi hapa.
Mwanangu, sikia sasa, mwanangu sikia kitu kimoja. Sikia kitu kimoja. Wewe ukifika pale wewe mkatae. Umeona?
Lakini pongezi hizi ziende kwa wale vijana waliofanya igizo lao. Imeendelea kutuonyesha kwa jinsi gani mmeendelea kutoa elimu ya jinsi haki jinai inavyotekelezwa katika nchi yetu.
Tunayo changamoto ya ukatili dhidi ya watoto kama ambavyo watoto wetu wa shule Handeni Sekondari wameonyesha. Jambo hili bado ni tatizo katika wilaya ya Handeni na halmashauri ya mji wa Handeni kwa ujumla. Ombi langu kwenu, kwa kutambua hilo, baraza la madiwani limetengeneza sheria ndogo, ziko kwa waziri na taarifa tulizonazo muda wote kuanzia sasa sheria ndogo zile zitatoka. Pale ambapo zitatoka, basi nikuombe Mheshimiwa Hakimu, mahakama zako zikasimamie jambo hili ili tuwalinde watoto ambao hakika ni taifa la kesho.
Kwa kuwakaribisha katika siku hii ya sheria. Mahakama imeendelea kutekeleza kwa vitendo dira ya utoaji haki kwa wakati na kwa watu wote kwa kuboresha huduma zake kupitia mfumo wa TEHAMA ambayo hufungamanisha taasisi zote za kijinai kupata taarifa au huduma kwa njia ya TEHAMA, ikiwa ni pamoja na moja, mfumo mpya wa kuratibu mashauri kwa njia ya kielektroniki, e-case management. Mfumo huu unatoa huduma zifuatazo: usajili wa mashauri yote kwa njia ya mtandao, upangaji wa mashauri kwa majaji na mahakimu, uandishi wa hukumu na mienendo ya mashauri moja kwa moja katika mfumo, tofauti na ilivyokuwa awali. Mfumo ambao umesaidia mahakama na wadau kusahau adha ya upotevu wa nyaraka unaochangia ucheleweshaji wa mashauri kukamilika, hivyo kuepuka utayarishaji wa kumbukumbu kwa mkono uliokuwa hatari na kuwa na makosa mengi. Kuna mfumo unaitwa Tanzili. Mfumo huu unawezesha wadau wa mahakama kupata nyaraka mbalimbali za mahakama kama vile hukumu, uamuzi na sheria kwa njia ya kielektroniki. Usikilizaji wa mashauri kwa njia ya mtandao kupitia runinga. Mahakama imefanya uwekezaji wa vifaa vya kisasa vya TEHAMA katika vituo vyote, mahakama zote za mwanzo na za wilaya na mahakama kuu, na vile vile katika magereza mbalimbali vifaa hivi vile vile vimewekwa. Tutumie njia ya kusuluhisha migogoro mbalimbali kwa kutumia vyombo vinavyotambulika kisheria.
TLS tumekuwa tukitoa msaada wa kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 10 cha sheria ya msaada wa kisheria. Chama cha Wanasheria Tanganyika kimejizatiti kimkakati ili kuhakikisha kwamba kinatoa mchango wa kitaalamu kadiri iwezekanavyo na kama itakavyohitajika ili kutekeleza kwa tija na ufanisi mapendekezo yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai. Mahusiano mazuri baina ya chama chetu na wadau mbalimbali wa haki jinai, hususan mahakama, jeshi la polisi, jeshi la magereza, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya taifa ya mashtaka, taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa na wadau wengine katika kuhakikisha kuwa mchango wa wanachama wetu ambao ni mawakili wa kujitegemea, mawakili wa serikali, mahakama na mahakimu, kwa umoja wetu na kwa nafasi zetu tunasimamia kwa dhati upatikanaji wa haki jinai.
Kuona migogoro inayojitokeza nchini inatatuliwa au kuondolewa kabisa kwa njia za haki na zitakazowawezesha wadau kumaliza tofauti zao mapema na hivyo kujikita katika uzalishaji, kwani migogoro si tu kwamba inatumia gharama kubwa katika utatuzi, bali kukwamisha maendeleo yaliyokusudiwa.
Hakika mmepunguza malalamiko na manunguniko katika mji wetu wa Handeni na wilaya ya Handeni kwa ujumla. Wewe binafsi na timu yako kwa usimamizi mzuri kwenye swala zima la uendeshaji wa kesi kwenye eneo letu, mlundikano wa kesi umepungua, lakini haki imekuwa ikipatikana kwa wakati.
Nimemwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Handeni, Wakili Msomi Albert Msando. Kwa kuwa hotuba ilikuwa ni yake, sipaswi kutoka nje ya kile ambacho angekizungumza. Anawapongeza kwa kujenga imani kwa wananchi katika kuendesha mashauri, kwamba kwa miaka mingi ya nyuma kumekuwa na malalamiko mengi yanayoelekezwa Kwa mahakama. Lakini kwa siku za hivi karibuni, hususan katika kipindi hiki cha awamu ya sita, kumekuwa na imani kubwa sana ya wananchi kwa mahakama zetu. Nilikuwa katika mahakama yako hii nikifanya mazoezi yangu ya vitendo, na niseme nafarijika na I'm very proud na mahakama yetu hii, kwa sababu mlishiriki kunitengeneza na mimi kuwa mwanasheria. Ulizungumzia swala la matumizi ya TEHAMA na ukaeleza jinsi ambavyo mmeanza kuendesha mashauri yenu kwa njia ya kidijitali. Kwa hiyo ameendelea kuwapongeza kwa jinsi ambavyo mmeakisi swala hilo ambalo ndilo linalopiganiwa na mahakama yetu kuu kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama, tunapunguza muda katika uendeshaji wa mashauri yetu.
Lakini pia tuwashukuru kamati nzima ya ulinzi na usalama. Kwa kweli mmekuwa watu muhimu sana sana kwetu katika kipindi chote ambacho tumefanya ufumbuzi wa wiki hii ya sheria, lakini hamkutuacha peke yetu pia kwenye kutoa elimu. Kwa hiyo tunatambua sana sana umuhimu wenu na tunashukuru kwa sapoti yenu.